Angalia huyu. Wewe iwezekani nini?
Iwezekani.
Hiyo ni vocabulary gani unatumia? Iwezekani kivipi? Wewe umewahi kupita hata Salga? Wewe umewahi kusafiri? Unaniambia iwezekani? Mimi nakwambia nimeona World Cup kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nilikuwa niko Qatar, my friend. Mbappe tunakutana hivi ananiwekea mkono mara ya kwanza, mara ya pili namuuliza kwani tunasalimiana ni kusalimiana.
Mbappe.
Mbappe mwenyewe ananiomba kusalimiana, ananiambia how are you Dr.
Wa?
Cassypool? Na anaitwa Messi. Messi ako 632 kwa room hapa. Mimi niko 631.
Messi.
Huu Messi mmoja wa Argentina.
Messi mmoja wa Argentina mimi nakwambia.
Huu mwenye alibeba World Cup.
Kwani tunaongea kuhusu ni Messi mgani?
Ndio huyo wewe.
Ule jamani kama anatumianga madawa, si ndio?
Eh.
Aje.
Analia usiku mzima ndugu yangu, ni kama hao mnashema mashetani za kondo zinamsumbua my friend.
Ha?
Messi alikuwa analia the whole night. Kama mimi najiuliza ni kama dawa ndo anatumia. Sasa unaongea nini kuhusu Mendy? Asubuhi tuko na Mendy tunakula breakfast kwa hoteli. Ananiambia Cassypool you can do business in Dubai.
Goalkeeper Mendy.
Dubai, si uko Qatar?
Ah, nini?
Dubai.
I mean Qatar. Ananiambia kuhusu Qatar.
Oh, karibu na sanga.
Alafu sasa jioni nimepata mtoto wa Kilatino mzuri mazani, nampeleka dina, tunakutana na Mendy, ananiuliza ati you can do this to me Cassypool. Nimemrusha mtoto wa Kilatino.
No, Cassypool, nikuulize. Mendy anakuambia ati Cassypool we can do this, do business twende.
Mendy mmoja. Si ndio huyo Mendy mmoja.
Na alikuwa anakuambia na lugha gani? Lugha gani?
English. Kwani unasikia lugha gani?
Wewe pima uyawie duong ni Mendy ajui kizungu. Wale watu wanasema French. Yawa.
Doctor, unajua mimi wa upande wako lakini hapo umeenda sana.
Yawa.
Ai, no.
Ngoja nikuulize, mtu mwenye hajai pita hata Salga anaweza kuambia hebu by that hata tusiongee kwa maneno mengi, siko kwa level yako ya kukua nini.
Eh.
Wewe ni mtu uko chini sana. Na unajua nikwambia uko chini, kubali uko chini.
Bro, kama uko down uko down.
Urefu tu ndio uko nao lakini uko chini.
Yeah, kweli nimekubali.
Ukianguka kubalingi unaanguka. Hapo ndo unaweza kufight kitu inaitwa denial. Ukibidi denial ndio una fight itakuingisha kwa depression. By the way, nani Shiti bado ni hapa?
Ah, City. Ah, City yuko huko kweli?
Alishama hapa, si alienda pale kwa nini? Hiyo base ya pale.
Asa basi
Aliomoka.
Mwende na nani?
twende tumuone.
Na nani?
Kwani bado uko hujawahi kuwa mtu mzima, bado uko na beef na Shiti?
Ami kama ni Shiti endeni.
Kama kuna mtu mwenye anafaa kuwa na beef na Shiti ni mimi. Kwa Shiti alichukua awara akamleta kama anakula bata na mtu wangu. Na bado mimi nilimsamea. Unajua sisi matajiri hatukuangi na roho ngumu ya kutokusamea watu. Hizo kutokusamea watu na ni watu maskini kwa vile wako na vitu vingi kwa roho. Sasa sikiliza, mimi nimemsamea. Wewe pia inafaa umsamee, umsamee. Kama kuna beef yote mko naye, msamee. Alafu ndugu yangu acha kuwa na pride. Urefu unaweza kuwa na kama uko chini uko chini, my friend. Stop living in denial, uko chini ama aje Nyakundi.
Kubali ya tuba chinga.
Kubali ishi hiyo maneno. Na sasa unajua pia sasa usi
Yose.
Matangoni, into kiri uo gingai.
Ya oro mutame to manyeti kende.
Yaksima wiye moko.
Antena ki no twanchi babutu bwate.
Kwenda huko goburu mararacha ipimo go kae chiek gweno.
Oya, chinga. Ah.
Mang'o.
Sikizeni tumalize maneno hivi. Mna njaa. Mimi ndo niko na mafuta tuende tuone.
Twende.
Yaani Cassypool, nikuulize.
Na usiwahi ongea. Eh.
Only 2 months peke yako umetoka Qatar, miezi 2
Njaa inaku
Afadhali yeye.
umeanza kutuambia nini?
kubali, you are living in denial ndugu yangu.
Wewe umekaa huko maisha yako yote. Yes.
Na shida inakuwa na nyinyi watu warefu mna living in denial, mnadharau watu wafupi. Mimi ndo niko na mfuko saa hii, wewe tuende.
Penda wadosi upone. Mjinga ya bradi nyingi.
Hizo hii wewe.
Nyumba ya
Sinema za Shiti, oh, sinema oh, sinema oh, sinema oh, sinema oh, sinema oh.
Ai, nini?
Nani mwenye anafungua mlango huyu?
Nani? Hiyo ni swali gani?
Wewe acha bwana.
Bosi, msinipigie kelele. Hiyo mkono ilikuwa ya nani yako?
Ndio muumize mkono.
Ilikuwa ya huyu bati mbona?
Wataka kuniuliza na umeniumiza.
Bosi, usiwahi nifanyie hivyo. Mimi ndio nalinda hii boma. Wewe unajua mali yenye iko hapa ndani.
Sasa
Sasa mali inaingiliana na wapi na sisi tunataka kuingia tunaingia hapa hivi.
Hiyo mkono ilikuwa yako.
Ni yangu na sasa unanigonga mkono ndani.
Nyamaza, nyamaza, kielele sitaki. Kaa chini.
tuingie basi tuandikie ndani tunakaa nje kama wezi.
Na tunaandika nini kwani?
Utajua mimi ndio mwenye hapa.
Na unahama mwenyewe unahama.
Ongea vile unataka, lakini mko kwa mikono yangu. Sasa utaandika hapo, wewe umetoka wapi?
Wewe tumekuja tunataka kuona Shiti, acha kutuuliza maswali mengi kama polisi my friend.
Huwa ametoka Qatar bana.
Mimi nimetoka Qatar my friend, mimi.
Sio mtu
Na Mbappe na Messi.
Lazima mjiandikishe ndio muingie hapa ndani. Kama hamtaki mnatoka muende.
Wapi kwa hii kitu ndo tunajiandikisha?
kwa hii plot.
Wa?
Shika, andika hapa jina yako
Ngoja, kwa hii plot.
Siwezi andika mimi.
na kitambulisho. Umeandika KRA PIN.
KRA tena inaingia kwa hii nyumba ya mabati.
Mimi ninaingia wapi tena hapa?
Boss, andika ndani vile na kuinstruct please.
Wewe ni soja baadhi ama nikiateka?
Boss, nyamaza.
Wewe ni soja ama nikiateka?
Usinifundishe kazi yangu.
So unakaa in motion unahama na soja.
Pea huyo andike haraka.
Siwezi andika. Kama ni kuandika andika wewe mtu mrefu.
Boss, wacha naandika on your behalf. Sawa. Sawa.
Andika. Umeoa?
Mtu kwa kwangu
Umeandika information yako.
Unataka kuoe?
inaingilia wapi?
Wacha kusumbua watu bana.
Kuonga kwa kwangu kunaingilia wapi?
Yeah.
So hujaoa.
Mimi ndo unajua hata nikwambie nini? Mimi ndo najilaumu.
Eh.
Nakuja nitoke Qatar nikuje kwa low life kama hii.
Boss, what?
Niongelee vile naongelea what?
Na si uende kwa ghorofa vile unataka.
Wacha!
Kwenda huko.
Huyu ni boss wetu.
Wache nini?
Huyu ni boss wetu, nyamaza.
Bosi wangu ako ndani. Kwa hii ploti kelele haikuwa.
Ne uko nini naandika nini hapa?
Andika haraka information yoyote yenye ni yako.
Information ni nini? Si useme unataka nini?
Ni nini?
Andika jina yako, ID na
IT hajasomea IT.
Identity card.
Bana, ongea na mimi, wachana na huyu Mkisii.
Andika NSSF, NSSF, NHIF,
NSSF inaingilia wapi hapo?
KRA pia andika.
Inaingilia na nini?
Harakisha, angalia kwa kitabu. Don't look at me.
Uko sure ulisomea usoja wewe kazi yako ilikuwa kuwa accountant.
Boss, nitakubomoa.
Hao ni wanaume watatu unasimamisha hivi ya.
Yes, I am energetic. Usione mimi ni mfupi.
Unajua Waluya wakiwa na
Unajua acha nikwambie Nyakundi, mimi ninasikia uchungu sana. Nani nimetoka kwa high life na kujirudisha kwa low life kama hii.
Pole, pole. Achana na hao watu, acha.
Ama nikasirike niende.
Haya bwana.
Acha nikasirike.
Hapana wewe.
Fungua mlango.
Ah, mwachilia kwenda.
Usiende boss. Fungua.
Cinema oh, cinema oh. Hizi ni sinema, hizi ni sinema, hizi ni sinema za Shiti. Oh, cinema oh, cinema oh, cinema oh.
Kisu ya nini kwa ugali? Mtu mmoja kisu?
Unakula peke yako kwani?
Ah. Inanishangaza basi kama inawezekana. Si imekutosha?
Jamani, mimi ndo nimekupikia.
Imekutosha. Karibu. Wa?
Hey, hey.
Ai.
Cassypool.
Hii imeipata hii.
Mawachuo githuon.
Nikuulize Shiti.
Ah, Yesu arali. Ha.
Mawachamo.
Babori Nyasaye twakenyorere.
Ngoja nikuulize Shiti, nikuulize huyu jamaa mwenye hapa nje ni mwendawazimu ama nini?
Ah, si mwendazimu, unamuelewa correct.
Eh.
Unajua watu ambao wanaishi hapa ni watu wa nguvu, watu ambao nguvu yao iko
Watu wa nguvu namna gani?
Yeah.
juu.
Ndio ulitisha NHIF. Unajua karibu aumize huyu jamaa mkono.
Nyumba za mabati.
Hapa kuna mtoto wa OCS. Kijana OCS anakaa hapa Ndongo.
Nyumba za mabati?
In fact hata ni OCS ama nani?
Madam, sasa
OCS wetu mpya, kijana
Poa.
maji ya kunawa.
Ilikuwa warm. Baridi.
Tukuenge watu wa hekima na busara. Ukiingia kwa nyumba ya mtu unangoja, by the way, mama wa nyumba ya mtu anaongea. Hata hii nyumba sio ya huyu. Nyumba ni ya mwanamke.
But sisi kikimila yetu, kimila yetu.
Ah, sikiza naongea, sikiza naongea.
Wacha na kimila bosi aongee.
Ukiingia, wachana kimila. Ukiingia kwa nyumba ya mtu unangojea mama wa nyumba na anawaambia karibuni, kama nikuletea maji anakuletea maji. Na hii ndio shida tunakuanga nao kama Waafrika.
Sawa, wacha lete basi, wacha lete basi.
Bosi uko right.
Sawa, shemeji unaendeleaje?
Niko poa Cassypool.
Eh, ni kama tumeingia right on time.
Ah. Huyu paka wa nani?
Umepotea?
Ah?
Umepotea?
Shiti wachana paka.
Unafukuza hata paka Shiti.
Hii paka inakusaidia ndio inakula panya kwa hii nyumba.
Jameni.
Eh?
Ama unakula panya wewe.
Baby let it.
Namuona why are you striking? Mbona unakaa ni kama ume nini?
Niko sawa, ni Christmas tu ndio.
Shiti umeomba?
Cassypool.
Mimi sikule, mimi niko sawa. Nimetoka kwa ndege tu nikashuka nikikuja.
Hapana.
Niweke sia yake.
Lazima ukule bana.
Hapana, nimekula kwa ndege, nimekula 5 star.
Kimila yetu ukienda kwa mtu lazima
Sikiza.
Unakataa pesa chakula shemeji yako?
Sasa hiyo kimila ndio imewafanya mnakuwa na ujinga upumbavu ya kusema lazima mkiingia kwa nyumba mtu mnaitisha maji.
Ai jamani.
Ah, sawa.
Wachaneni hiyo.
Kidogo tu.
Ah, babe. Niekee bone marrow, niekee bone marrow. Hiyo ndio daktari alisema nikule. Hiyo niekee tu hiyo. Hiyo mfupa hiyo.
Hey babe.
Hii ndio hii.
Ai.
Huwezi tulia hata waniserve wageni kwanza.
Ndio hii. Niekee. Ah, hii ndio daktari alisema.
Shiti daktari.
We. Hii ndio daktari alisema babe.
Bone marrow inaingilia wapi na kufungua kifua Shiti?
Babe.
Nilikuwa hapa chini juzi. Juzi karibu ni nini yeka hapa chini?
Mimi sikuli by the way, wekea wengine kama wekea.
Haukuli?
Kwa nini Cassypool?
Umejua kimila yetu?
Ungekula tu kimila.
Kimila yetu inasema ukienda kwa mgeni.
Babe.
Nani
Ah, babe.
Ai.
Hii ya mafuta hii.
ngoja nani Shiti.
Hii.
Ya mafuta pia. Aki babe, unaniaibisha.
Dakika moja tu.
Si mambo ya aibu, hii ndio inanifungua kifua hii.
Eh?
Daktari alisema ndio itanifungua kifua hii.
Hata kama imefunga. Ai, hapana.
Yeah.
Daktari alijua.
Majuo.
Ai.
Karibuni.
Nani Shiti? Tukonge kidogo hapo.
Daktari alisema ndio itanifungua kifua hii. Ndio nataka ifungue kifua.
Kidogo tu. Ni vizuri utakuja umalizie, utamwekea haka, acha nimuone kidogo. Ni vizuri tuna nini?
Aya.
Na sasa mimi siwekewi tena.
Boss, kwani sisi hatuna bone marrow?
Ndio nashangaa jamani.
Wewe mtu mzima ndugu yangu, ile ni aibu. Ile ni aibu kuwa mtu mzima. Wewe najua umelelewa kwa shida, tunajua umelelewa kwa dhiki. Najua umelelewa kwa background ya poverty. But hizo vitu ukishakuwa mtu mzima zikutoka, uko na exposure Shiti. Unaanza kupigania chakula kwa nyumba yako ndugu yangu. Ile nyumba yako, nyumba ni yako, sufuria.
Daktari alisema nikule bone marrow.
Kama bone marrow umeambiwa kule na daktari, haimaanishi lazima upambane. Wageni wakikuja kwa nyumba yako kuwa na hekima na busara ndugu yangu. Chakula ni yako, bibi ni yako.
Makosa gani imefanyika pale mtoto?
Makosa ni ya kwamba wageni wakikuja kutembelea unangojea wageni wanakula. Sasa tunaanza kupambana chakula na wageni ndugu yangu. Ile ni makosa unafanya ndugu yangu.
Na simu yangu, chakula yangu mimi.
Wewe ni mtu mzima ndugu yangu.
Na si mimi ndo ninunue chakula.
Kuna vitu za hekima na busara ndugu yangu. Mtu akikuja kukutembelea, wacha mtu afeel at home, akule. Sio tunaanza kupigana na bibi, unaanza kuambia ti bone marrow, bone marrow.
Ni aibu kuwa mtu mzima.
Daktari alisema nikule bone marrow.
Kama daktari alikwambia kule bone marrow, ungekula bone marrow kama watu wageni hawajakuja. Sasa ndio lazima upigane, ustruggle.
Sasa wewe ndio uliekewa hii bone marrow.
Na understand, naelewa ya kwamba mlilelewa watoto 12 na ndio mkule mlikuwa mnapigana. Ndugu yangu, sasa wewe ni mtu mzima, nyama ni yako, chakula ni yako. Kwa mtu mwenye unaweza kutoka nayo tabia, utafundisha watoto wako hivyo.
So bone marrow ingeenda hivi.
Inaendaje hivyo? Si nyumba ni yako, si unatumia tu, unaita bibi na hekima sana anapika kwa jikoni unamwambia.
Alikuwa shaka kwa sahani yako.
Unapanga mapema. Nyumba ni yako, unaita bibi unamwambia hii bone marrow weka pembeni ndugu yangu.
Sawa,
Kuwa mtu mzima ndugu yangu. Usiallow poverty ianze kukurule vile na kurudi. Turudi uko ndani na kuwa mtu mzima ndugu yangu.
Sasa bone marrow yangu tena umeleta hii maneno yote shwari.
Ah, ya.
Hii ni tabia ile gani tena?
Lichade liliko tendagara tolenjera libali ko safu toragere.
Imbe gidho kisima gala gala go. Huwezi ongea lugha yenye mtu anasikia vizuri.
Niko na hasira alafu niongee Kiswahili. Mkisi kana naongea Kiswahili akiwa na hasira. Wacha ujinga.
So umesikia Shiti? Hiyo vile tumeweka hiyo nini?
Nimesikia. Inaitwa elimu dunia.
Iko kabisa kabisa.
Elimu dunia. Babe.
Tuko sawa.
Babe, leta nini?
Tuko sawa.
Leta sahani nyingine.
Ni vizuri.
Sahani?
Nikule hii kabla achukue tena.
Na shemeji, ni hii ugali umeipika kabisa na sikia kweli inanuka kweli kama ya nyumbani. By the way, kama umetrainiwa vizuri.
Eh? Kabisa. Lazima nipike vizuri.
Naisikia na hapa hivi by the way.
Hii karibu nini Dagoretti.
Wa umesomea catering?
Babe, msaidie.
Amepika hii chakula ina taste inakapoa.
Iko hapa, iko hapa, hata tulia tu, iko hapa.
Ya, nani wacha kidogo.
Hey, karibuni bana. Karibuni.
Kuuliza Shiti. Ile kikao nje tumeweka huko nje mbona sioni matunda yake?
Yezi za matunda. Oh, huko, hey, huko kulikuwa na maneno.
Ile kikao ile kenye tumekuwa na hapo nje ile ndo sioni matunda ime
Ya, nchi za nje. Uweze na matunda kwa sababu kuna timu ya Afrika ambayo iliingia. Acha niwaambie.
kuna kikao tumefanya hapo nje.
Oh.
Hapo nje kwa nchi za nje.
Oh.
Nani nini?
Lakini sasa ni sawa tu. Unajua kwa mtu ni kwa mtu mna nini?
Juzi acha niwape story. Sasa kuna rafiki yangu fulani.
Sasa
Mm?
Anaitwa nani? Aaron. Unajua Aaron alikuwa Qatar.
Mm.
Alikuwa Qatar. Aaron amesugua muda wake huko Qatar.
Mm.
Aaron alinipatia story. He's a very rich man. Anaishi tu hapa Kileleshwa, rafiki yangu sana, muda mrefu. A very rich man. Aaron aliniambia hivi. Aaron aliniambia, Shiti nilikuwa Qatar na nilikuwa nalala hoteli moja na Messi.
Messi mmoja.
Messi mmoja. Aaron akarudi akaniambia Mbappe alikuwa anaonana tu, Mbappe anakimbia tu hapo, Mbappe hata siku ya birthday yake Mbappe alikuwa anakimbia, na the same person alikutana na goalkeeper huyu wa Cameroon huyu.
Mendy ni Senegal.
Mendy. Senegal. Mani Senegal. Wakiwa Dubai.
Dubai si ni Qatar si.
Wakiwa Qatar. Mendy akamuuliza, my friend, so we can do business together. Mara ya pili wakuja kukutana kwa ndege akiwa na msichana Mlatino, macho blue. Akamwambia, really? Mr. Aaron, we've been living in the same court. Can you do this to me? Really?
Na lugha gani hiyo?
Alikuwa anamwambia na Kizungu but sana sana na French. Bikshwa faxe. Vous êtes du très origine? Divasho kwa khalgar nishina mi? Na ki French.
Hey.
Ziti.
Umesikia hiyo ni French? Cassypool. Ulianza na huku ndio ukatuambia hii story ama hii story iko kwa mtandao?
Mimi nadhania kuna possibility Shiti alikuwa anamsikia. Shiti.
Pole pole. What?
Hapo bisi anakula.
Hii daktari ndiye aliniambia. Yaani kule inafungua kifua, inafungua hata kama ilikuwa unajua inafunga mananga saa nyingine.
Bone marrow inaingilia wapi na kifua Shiti?
Yeah.
Shiti.
Pole pole. What?
Hapo bisi anakula.
Wewe mtu mmoja umemaliza hiyo nipo chote ndugu yangu.
Na kama selfish. Si ndio? Kwa kuangalia.
Wewe si mselfish. Si umesafu tumekula tumeshiba. Huwezi kuwa mselfish. Eh, huwezi.
Na ulinawa kweli?
Kama umeshamaliza ndio unauliza watu kama walinao ama kuna Shiti.
Siti. Si unaweza nionyesha choo iko wapi? Nataka wewe.
What you?
Kuja kuja haraka, kuja haraka.
Hii hapa.
Unaona mfupa kwa choo? Wachia hapa bwana.
Hizi ni sinema, hizi ni sinema, hizi ni sinema za Shiti.